Katika mafundisho ya Kristo kupitia vipindi vya Neema na Kweli. Jina langu naitwa Huruma Gadi. Nina furaha kwamba umeweza kuungana nami kwa mara nyingine tena ili kuweza kusikiliza kile ambacho Bwana wetu Yesu Kristo ametuandalia. Kumbuka tu mafundisho ya Kristo yanakuja kwako kila siku muda na wakati kama huu, yakiwa yana lengo la kujenga na kuimarisha imani yako wewe unanisikiliza, ili uweze kukua na kufika katika cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo. Kwa lugha nyingine, ufike mahali uweze kufikiri kama Kristo, uweze kuzungumza kama Kristo na uweze kutenda kama Kristo. Kufikiri kwako rafiki kuna mchango wa moja kwa moja katika kuamini kwako. Ukifikiri vibaya utaamini vibaya, lakini kama utafikiri vizuri ni dhahiri basi utaamini vizuri. Fanya maamuzi ya kufikiri vizuri, na kufikiri vizuri ni kufikiri kama Kristo, na ili uweze kufikiri kama Kristo huna budi kuwa mwanafunzi wa Kristo, na mwanafunzi wa Kristo anasikiliza na kufuatilia mafundisho ya Kristo kupitia vipindi vya Neema na Kweli. Tunaendelea na somo letu linalosema ufalme wa Mungu ni sasa. Na leo nitataka kuonyesha kwa nini ni habari njema kwa ufalme wa Mungu kuja. Na kabla hatujafika hapo, basi nikukumbushe tu kwamba kama ungependa kupata mafundisho kwa njia ya video tunapatikana katika YouTube, lakini kama ungependa kupata mafundisho pia kwa njia ya audio kwa maana ya sauti, tunapatikana katika Google Podcast, katika Apple Podcast na Spotify, na kote tunapatikana kwa jina la Mwalimu Huruma Gadi. Ukifika pale subscribe, utakapoangalia ama kusikiliza usiache kulike pamoja na kushare. Kama ungependa kupata mafundisho haya kwa njia ya Telegram ama WhatsApp, basi kuna grupu linaitwa Mwanafunzi wa Kristo. Unaweza ukatuma ujumbe mfupi tu ukasema niunge katika namba 0789500242, 0789500242, nawe utaunganishwa. Nitoe shukrani za dhati kwako wewe ambao umekuwa ukisikiliza kila siku na kuhamasisha wengine waweze kusikiliza mafundisho haya ya Kristo. Na nikushukuru pia wewe ambao umekuwa ukifanya maombi kwa ajili ya wasikilizaji wa vipindi vya Neema na Kweli, lakini pia maombi kwa ajili ya kwangu mimi pamoja na timu yangu. Na mwisho nitoe shukrani kwako wewe ambaye umekuwa ukichangia gharama za kupeleka injili kwa njia ya redio. Umeamua kuwa partner wa vipindi vya Neema na Kweli, na kila mwezi basi umekuwa ukishiriki. Nasema asante sana kwa uaminifu wako, asante sana kwa upendo wako. Na nikupe hongera wewe ambaye unanisikiliza kwa mara ya kwanza. Najua ilikuwa ni mpango wa Mungu, ni kusudi la Mungu, ni Roho Mtakatifu ndio amekuwezesha uweze kukutana na mafundisho haya. Nikukaribishe sana, lakini pia nikupe angalizo dogo kwamba mafundisho haya ni tofauti sana na mafundisho ambayo umezoea kuyasikia. Na kwa maana hiyo, utakaposikia kitu kiko tofauti na kufikiri kwako au tofauti na vile ambavyo unaamini, badala ya kukasirika ukazima redio ama ukatoka kwenye grupu, nipe siku tatu mfululizo. Katika siku tatu mfululizo, na uhakika Roho Mtakatifu atafanya marekebisho ya kutosha ndani ya moyo wako, nawe utaweza kuona kile ambacho Kristo amefanya kwa niaba yako, nawe utaanza kufurahia na kuwa mwanafunzi mzuri wa Kristo. Baada ya kusema hayo, basi nataka tupige hatua, tuendelee na somo letu moja kwa moja. Tuende kwenye Marko mlango wa kwanza mstari wa 14 hadi 15. Anasema, hata baada ya Yohana kutiwa gerezani, Yesu akaenda Galilaya akihubiri ama akitangaza habari njema ya Mungu, akisema, wakati umetimia na ufalme wa Mungu umefika, tubuni na kuiamini Injili. Sasa kipindi kilichopita nilielezea tu kwa kifupi kwamba anaposema wakati umetimia maana yake nini? Maana yake ni kwamba wakati umetimia wa lile ambalo lilikuwa limetolewa unabii, kwamba kuna kipindi kinakuja, ufalme wa Mungu utakuja hapa duniani. Na tukaangalia katika kitabu cha Danieli tukaona kwa uwazi kabisa kwamba ilizungumza historia ya utawala wa Babeli, utawala wa Media, wa Ajemi na Wamede, nadhani inaitwa kwa Kiswahili, na wa Yunani. Baada ya Wayunani ndio ikaja Warumi, na kipindi hicho cha utawala wa Rumi ndio ufalme wa Mungu ukaja. Na jana nikakwambia ukitaka kujua kwamba neno la Mungu liko serious, alikuwa anasema kwamba ile sanamu itapigwa, itavunjwa, itasagwa, fedha, dhahabu, kila kitu kitakuwa vumbi, alafu itachukuliwa na upepo. Na kwa maana ufalme wa Mungu utakuwa hauna mwisho. Sasa nataka nisikie tena, ufalme wa Mungu ni hapa duniani. Ndio tulisoma hiyo jana katika kitabu cha Danieli. Lakini ngoja nisogeze mbele kidogo. Turudi kwenye Danieli tena kidogo, afu tarudi hapa. Twende Danieli mlango wa 7. Sasa nafahamu kitabu cha Danieli huwa kinatumika katika kujaribu kuhubiri mambo ya kitabu cha Ufunuo, na kwa kuwa watu wakielewa kitabu cha Danieli basi kimetumika kuleta story ambazo sizo. Kitabu cha Danieli sio kigumu. Shida ni kwamba watu wengi wanaposoma kitabu cha Danieli wanakisoma nje ya historia ya dunia. Wanasoma kana kwamba mambo yaliandikwa kitabu cha Danieli hayakutokea. Lakini ukienda kwenye historia, na wala sizungumzie ya Biblia ama ya kidini, lakini historia ya taifa, utakuta wazi kabisa kwamba hayo maeneo yaliyotajwa yalikuwepo. Kwa mfano tunapozungumzia Babeli, maana yake tunazungumzia Babeli kwa Iraki. Kwa hiyo sio kitu ambacho labda ni cha kusadikika, ni vitu ambavyo ni halisi, na kwa maneno yaliyosemwa mle ni halisi. Kwa hiyo Twende tukasome Danieli 7, alafu tutasoma mstari ule wa 9, alafu nitasoma mstari wa 9, alafu nitaruka nitaenda mstari wa 9 hadi wa 10, alafu nitaruka nitaenda mpaka mstari ule wa 13. Anasema huyu ni Danieli katika njozi. Anasema nikatazama hata viti vya enzi vikawekwa, na mmoja aliye mzee wa siku ameketi, mavazi yake yalikuwa meupe kama theluji, na nywele za kichwa chake kama sufu safi. Kiti cha enzi kilikuwa miali ya moto, na gurudumu zake moto uwakao. Kwa hiyo tunajua anamzungumzia Mungu Baba, Mungu muumba wa mbingu na nchi. Anasema mto kama moto ukatoka, ukapita mbele zake, maelfu elfu wakamtumikia, na 10,000 mara 10,000 wakasimama mbele zake, hukumu ikawekwa na vitabu vikafunuliwa. Sasa tuende mstari wa 13. Anasema nikaona katika njozi za usiku, na tazama mmoja aliye mfano wa wanadamu akaja pamoja na mawingu ya mbingu, akamkaribia huyo mzee wa siku, wakamleta karibu naye. Anasema nimeona mtu aliye mfano wa mwanadamu amekuja na usafiri wa mawingu. Sasa kumbuka Daniel, watu wengi wakisoma mstari wanasoma vibaya. Wanasoma kana kwamba Daniel anamuona huyu aliye na mfano wa mwana wa Adam anakuja duniani. No, Danieli amekamatwa kwenye maono, maana yake ni kwamba yuko mbinguni. Kwa hiyo anamwangalia mzee wa siku ambaye ni Mungu muumba wa mbingu na nchi. Kwa hiyo hatujui amesema upande gani wa hapo kwenye kiti cha enzi, lakini wakati anaangalia anaona mfano wa mtu ambaye ni mfano wa mwana wa Adam. Nikaona katika njozi za usiku, natazama mmoja aliye mfano wa wanadamu akaja pamoja na mawingu ya mbingu, akamkaribia huyo mzee wa siku, wakamleta karibu naye. Kwa hiyo mzee wa siku tunafana, ukisoma Zaburi 103 mstari wa 19 anasema Bwana ameweka kiti chake cha enzi wapi? Mbinguni, na ufalme wake unatawala vitu vyote. Kwa hiyo ina maana Mungu muumba wa mbingu na nchi amekaa kwenye kiti chake. Kwa hiyo Danieli anaangalia katika haya maono, alafu anamuona mwanadamu anakuja na usafiri wa mawingu. Tunafahamu ukisoma Matendo ya Mitume mlango wa kwanza ukaanza ule mstari wa 9, utaona kwamba Bwana Yesu aliondoka na mawingu kwenda wapi? Kwenda mbinguni. Kwa hiyo ndicho ambacho Danieli anakiona. Tunakuona sawa sawa. Kumbuka Danieli anaona hayo maono kabla ya wakati. Sasa kumbuka, katika ulimwengu wa roho muda na umbali sio issue. Kwa hiyo yuko katika ulimwengu wa roho, anaona mambo ambayo yanakuja kutokea mamia ya miaka mbele. Karibu miaka nadhani 500 kama nakumbuka vizuri, mbele. Kwa hiyo anaona kile ambacho mitume walishuhudia Bwana Yesu anachukuliwa na wingu katika Matendo ya Mitume mlango wa kwanza mstari wa 9, wa 10 na 11, akapaa akaenda mbinguni. Ndo Danieli anakiona miaka kadhaa kabla ya wakati. Kwa hiyo anamuona mwana wa Adamu akija na usafiri wa mawingu, akasimama mbele ya mzee wa siku. Mstari wa 14, naye huyu mwana wa Adamu ambaye tunajua sasa hivi ni Yesu Kristo, naye akapewa mamlaka na utukufu na ufalme, ili watu wa kabila zote, watu wa kabila zote, iwe ni Wachaga, iwe ni Wapare, iwe ni Wanyakyusa, iwe ni Wangoni, iwe ni Wamakua, iwe ni Wamanyema, watu wote, iwe ni Wazungu, iwe ni Waarabu, iwe ni Wahindi, haijalishi. Anasema naye akapewa mamlaka na utukufu na ufalme, ili watu wa kabila zote na taifa zote na lugha zote wamtumikie. Wamtumikie nani? Wamtumikie huyu aliyepewa hiyo mamlaka ambaye ni nani? Yesu Kristo. Mamlaka yake ni mamlaka ya milele ambayo hayatapita kamwe, na ufalme wake ni ufalme usioweza kuangamizwa. Sasa watu wakisikia wanasema ya ni mbinguni. Kumbuka baada ya Bwana Yesu kufufuka katika Mathayo 28:18 anasema nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani, basi enendeni. Lakini kwa kuwa tuko kwenye Danieli 7 inaendelea kujifafanua yenyewe. Tukienda mstari ule wa kwa ajili ya kuokoa muda, twende mstari wa 20 ngapi? Wa 27. Anasema na ufalme na mamlaka na ukuu wa ufalme chini ya mbingu zote. Zingatia hilo neno, chini ya mbingu zote. Chini ya mbingu zote watapewa watu wa watakatifu wake aliye juu. Ufalme wake ni ufalme wa milele, na wote wenye mamlaka watamtumikia na kumtii. Kwa hiyo anasema baada ya Yesu kupewa huu ufalme, kupewa hii mamlaka, kupewa huu utukufu, hii mamlaka kuu, naye akachukua akakabidhi watakatifu walioko chini ya mbingu. Kwa hiyo wako wapi? Wako duniani. Na anasema huu ufalme ni ufalme wa milele. Kwa hiyo ufalme wa Mungu uko hapa duniani milele. Kuna watu wanawaza kwamba ufalme wa Mungu utaondoka. Ngoja nikwambie kitu. Ufalme wa Mungu umekuja hapa duniani kubakia, hauondoki. Sasa najua nikisema hivyo inaleta taharuki. Watu wanauliza vipi kuhusu unyakuo? Kuhusu nini?
Wewe tuiache hivyo hivyo. Biblia yangu inaonyesha kwamba ufalme wa Mungu ulipokuja, na ulikuja wakati gani? Ulikuja wakati Bwana Yesu alipokuja. Anasema kwamba ufalme hauondoki. Na Bwana Yesu akafanya alikuwa akiyafanya, ikiwa ni pamoja na kuondoa dhambi za ulimwengu. Nitakuonyesha muda sio mrefu. Na kwa maana siku ya Pentekoste Roho Mtakatifu alivyokuja duniani ndio ufalme wa Mungu ulivyokuja rasmi hapa duniani. Na Biblia inasema kwamba huu ufalme ni wa milele, hauondoki. Sasa kuna watu wanasubiria, wanasema ufalme wa Mungu utakuja siku ile wakati ule wa milenia, miaka 1000. No, Biblia inasema, Bwana Yesu anasema ufalme wa Mungu umefika na haujaondoka tangu umefika. Na shida ni kwamba watu wengi kwenye kufikiri kwao bado wanafikiri kama mitume. Okay, ngoja nikuonyeshe mitume akili zao zilivyokuwa kidogo sekunde 5 mbele. Okay. Twende nikakuonyeshe kitu. Twende Mathayo 12. Mathayo 12 angalia mstari wa 28. Bwana Yesu anasema, kumbuka popote alipokuwa akienda anaenda na mitume. Kwa hiyo mitume wanafunzi wako pamoja naye. Anasema hivi, lakini mimi nikitoa pepo kwa Roho wa Mungu, basi ufalme wa Mungu umekwisha kuajilia. Kwa hiyo Bwana Yesu anawaambia mitume, sikiliza, anawaambia na watu wanaomzunguka, hawa pepo ninaowatoa kupitia Roho Mtakatifu, haya magonjwa ninayoyaponya kupitia Roho Mtakatifu, hizi kazi zote ninazozifanya kupitia Roho Mtakatifu ni uthibitisho kwamba ufalme wa Mungu umefika. Ni uthibitisho kwamba ufalme wa Mungu umefika, kwamba ufalme wa Mungu ni sasa. Kwa hiyo mitume wamesikia na wameona. Lakini twende Matendo ya Mitume mlango wa kwanza, usikie swali lao. Sasa kumbuka, ukisoma Matendo ya Mitume, baada ya Bwana Yesu kufufuka amekaa akizungumza nao kwa muda wa kwa muda wa siku 40, mambo ya ufalme wa Mungu. Tuanze kusoma Matendo ya Mitume mlango wa kwanza, tutasoma mpaka ule mstari wa 6. Anasema kitabu kile cha kwanza nalikiandika Theofilo katika habari ya mambo yote aliyoanza Yesu kuyafanya na kuyafundisha, hata siku ile alipochukuliwa juu, alipokuwa amekwisha kuwaagiza kwa Roho Mtakatifu wale mitume aliowachagua, wale aliowadhihirishia nafsi yake kwa dalili nyingi baada ya kuteswa kwake, ya kwamba yu hai, akiwatokea muda wa siku 40 na kuyanena mambo yaliyohusu ufalme wa Mungu. Kwa hiyo baada ya Bwana Yesu kufufuka, kwa muda wa siku 40 nzima alikuwa hazungumzi kitu kingine na mitume zaidi ya kuwaelezea mambo yanayohusu ufalme wa Mungu. Okay. Anasema hata alipokuwa amekutana nao aliwaagiza wasitoke Yerusalemu, bali waingoje ahadi ya Baba ambayo mlisikia habari zake kwangu, ya kwamba Yohana alibatiza kwa maji, bali ninyi mtabatizwa kwa Roho Mtakatifu baada ya siku hizi chache. 6. Basi walipokutanika wakamuuliza wakisema, je, Bwana, wakati huu ndipo utakapowarudishia Israeli ufalme? Sasa tupoze kidogo hapa. Bwana Yesu anazungumzia ufalme ambao unatawala rohoni pamoja na mwilini. Na hawa jamaa wanawaza ufalme kwa maana ya kisiasa, kwamba wanaamini kwamba serikali ya Rumi itaondolewa, na serikali ya Rumi ikiondolewa ina maana Israeli itarudi kujitawala yenyewe, itakuwa ina uhuru, haiko chini ya taifa lingine lolote. Na kwa maana hiyo hawa jamaa wamemisi. Bwana Yesu anasema ukiona nimetoa pepo kwa Roho wa Mungu, jua ufalme wa Mungu umekwisha kuajilia. Na mitume waliona pepo akitolewa kwa Roho wa Mungu. In fact na wao wenyewe wakapewa hiyo mamlaka, wakapewa na hiyo nguvu ya Roho Mtakatifu, nao wakaenda wakatoa mapepo, wakarudi wakampa ripoti Bwana Yesu kwamba mambo safi anafanya kazi. Lakini bado wameshindwa kutambua kwamba ufalme wa Mungu umefika, bado wanausubiria. Kama ambavyo leo hii tuna Wakristo, pamoja na kwamba ufalme wa Mungu uko tayari hapa duniani, tayari tuko ndani ya ufalme wa Mungu, bado wanasubiria ufalme. Kwenye akili yao bado ufalme wa Mungu haujafika. Sasa unaanza kujiuliza, okay, kama Bwana Yesu alivyotoa pepo kwa Roho wa Mungu, alisema ufalme wa Mungu umefika. Leo hii hao pepo wanaotolewa wanatolewa kwa nani? Ama kwa jina gani na kwa nguvu gani? Na kama ni Roho Mtakatifu yule yule aliyekuwa ndani ya Yesu Kristo ndiye anayetoa pepo leo hii kupitia watumishi mbalimbali na watakatifu mbalimbali, then je, ufalme haithibitishi kwamba ufalme wa Mungu umefika? Maana kama ni Roho yule yule na mapepo yanafukuzwa, yanaondolewa kwa kupitia Roho yule yule, na Bwana Yesu anasema ukiona nimetoa pepo kwa Roho wa Mungu, jua ufalme wa Mungu umekwisha kufika. Na leo hii mapepo yanatolewa kwa Roho wa Mungu, je, sio uthibitisho tosha kwamba ufalme wa Mungu tayari tunao hapa duniani?
Kama hivyo ndio, huo ndio ukweli, kwa nini kuna Wakristo wengine na wanatheolojia wengine tena wamesoma mpaka wamepitiliza, bado wanafundisha na kuwaambia watu ufalme wa Mungu haujafika? Kwa nini? Na ilhali Biblia inaonyesha kwamba ufalme huu ukija hauna mwisho. Ni ufalme ambao utaendelea kuongezeka na kutanuka. Anayebeba ufalme wa Mungu ni Roho Mtakatifu. Kwa hiyo anasema Bwana Yesu akawaambia, si kazi yenu kujua nyakati wala majira, Baba aliwaweka katika mamlaka yake mwenyewe. Kwa lugha nyingine anasema mnanizengua tu nyie. Kwa nini? Kwa sababu katika Luka 17 mstari wa 20 na 21 Mafarisayo nao waliuliza swali hilo hilo. Tena tukasome Luka 17 20 hadi 21. Anasema hivi, na alipoulizwa na Mafarisayo ufalme wa Mungu utakuja lini, aliwajibu akawaambia, ufalme wa Mungu hauji kwa kuchunguza chunguza, wala hawatasema tazama upo huku au kule, kwa maana tazama ufalme wa Mungu umo ndani yenu. Kwa tayari mitume walishaambiwa ufalme wa Mungu uko ndani mwao, lakini bado wanataka kujua unakuja lini. Na leo hii bado kwenye kanisa hatujajua nafasi yetu. Hatujajua nafasi yetu katika ufalme. Hatujatambua kwamba yes, serikali ya Mungu iko hapa duniani na kwamba sisi kama watakatifu tumefanywa kuwa wafalme. Tunamiliki na kutawala hapa duniani. Chini ya nani? Chini ya mfalme wa wafalme na Bwana wa mabwana ambaye ni nani? Yesu Kristo. Na kama umeshindwa kutambua kwamba ufalme wa Mungu umefika na ufalme wa Mungu ni sasa, na wewe uko ndani ya ufalme wa Mungu, lazima uchapike. Lazima uchapike. Leo hii ukienda hospitali na kuchallenge, kajaribu kufanya utafiti, zaidi ya nusu ya walio wagonjwa ni Wakristo. Kwa nini? Jiulize, kuna wachungaji wangapi leo hii? Maaskofu wangapi leo hii? Mitume na manabii wangapi leo hii? Ukikutana naye ukimpa soda anakuambia siwezi kunywa na kisukari. Really? Ukimpa kanyama kazuri kakitimoto safi kamependeza anakuambia siwezi kula na pressure. Wewe uko kwenye ufalme gani? Ni ufalme huu huu ambao ulikuwa ukija mahali unaondoa magonjwa na maradhi na kuweka watu huru, ama ndugu uko kwenye ufalme mwingine? Unasema kwa hiyo mwalimu unatuhukumu. Si hukumu mtu yote, nataka uzinduke utoke usingizini kwamba unapokuwa ndani ya huu ufalme, Bwana Yesu alisema huu ufalme ukija watu wanawekwa huru. Angalia tena, tukaangalia tena. Labda tukiwa hapa hapa. No, twende kwenye nani? Kwenye Mathayo. Mathayo 9:35. Mathayo 9:35. Anasema naye Yesu alikuwa akizunguka katika miji yote na vijiji, akifundisha katika masinagogi yao na kuhubiri ama kutangaza habari njema ya ufalme na kuponya magonjwa yote na udhaifu wa kila aina. Kwa hiyo maana yake ni kwamba mahali popote ambapo ufalme wa Mungu upo, magonjwa yote na madhaifu ya kila aina hayana ruhusa kuwepo mahali pale. Hayana ruhusa kuwepo mahali pale. Mahali popote ambapo, angalia, anasema alikuwa akihubiri habari njema ya ufalme wa Mungu. Angalia kila mahali habari njema ilipohubiriwa, kilichofuatia hapo nini? Watu kupona. Huwezi ukavitenganisha. Hata Bwana Yesu anavotuma mitume anasema nendeni. Okay, tuko Mathayo 9, nataka tupige tena, angalia Mathayo 10. Anasema akawaita wanafunzi, mstari wa kwanza, akaita wanafunzi wake 12, akawapa mamlaka juu ya pepo wachafu wawatoe na kupoza magonjwa yote na udhaifu wa kila aina. Alafu mstari wa 5 anasema hao tenashara Yesu akawatuma akawaagiza akisema, katika njia ya mataifa msiende, wala katika miji yote ya Wasamaria msiingie. Kwa sababu nini? Alikuwa hajafa msalabani bado. Afadhali shikeni njia kuwaendea kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli. Na katika kuenenda kwenu hubirini mkisema, ufalme wa mbinguni umekaribia, ama ufalme wa mbinguni umefika. Nendeni mkathibitishe. Na uthibitisho kwamba ufalme wa Mungu umefika nini? Magonjwa na maradhi yanaondoka. Hasa ukiwa na hilo kichwani, tuende ni kitu kidogo afu tuendelee kwenye kipindi kijacho. Twende kwenye Wakolosai. Wakolosai, kama wewe umezaliwa mara ya pili, tega sikio. Wakolosai 1:12 mpaka 13.
Anasema mkimshukuru Baba, yani Mungu Baba, aliyewastahilisha kupokea sehemu ya urithi wa watakatifu katika nuru. 13. Naye nani? Naye Mungu, naye Baba alituokoa kutoka katika nguvu za giza ama mamlaka ya shetani, akatuhamisha na kutuingiza katika ufalme wa mwana wa pendo lake. Kwa hiyo sasa tumeingizwa katika ufalme wa mwana wa pendo la Mungu. Kwa lugha nyingine tumeingizwa ndani ya ufalme wa Yesu Kristo. Sasa tuliona kila mahali Bwana Yesu alipokwenda alisema ufalme wa Mungu umefika, na akaponya magonjwa yote na maradhi ya kila aina ama madhaifu ya kila aina, na akatoa na pepo. Kwa kama alipofika pale magonjwa yote yaliondoka na madhaifu ya kila aina yaliondoka, vipi leo hii wewe ambaye umetolewa katika mamlaka ya shetani ambayo imejaa magonjwa, maradhi na madhaifu na vifungo na mateso na umaskini, ukahamishwa ukaingizwa ndani ya ufalme wa mwana wa Mungu, ufalme wa Yesu Kristo? Maana yake ni kwamba automatically ndani ya huu ufalme ulioko ni marufuku kuwa na magonjwa, maradhi na madhaifu ya kila aina. Kwa sababu gani? Anasema Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama ilivyo kule mbinguni. Na hakuna mtumishi wala Mkristo yeyote anaweza akaniambia kwamba mbinguni kuna wagonjwa, kwamba mbinguni kuna maskini, kwamba mbinguni kuna watu wenye vifungo. Huyo yote hiyo tunafahamu hakuna. Na kwa maana kama umeingizwa ndani ya huu ufalme, na kazi ya huu ufalme ni kuhakikisha kwamba mapenzi ya Mungu yanatimizwa sasa na ilivyokuwa kule mbinguni, kwa nini bado unakumbatia magonjwa? Kwa nini bado unakumbatia maradhi? Why? Kama wewe ni mchungaji, kama wewe ni askofu, kama wewe ni mtume, kama wewe ni nabii, unasumbuliwa na kisukari, unasumbuliwa sijui na kansa, unasumbuliwa na pressure, piga simu tukuhudumie, tukuweke huru. Wala sisemi labda, ni lazima upone. Kwa nini? Kwa sababu wewe ni mwana wa Mungu, wewe umeingizwa ndani ya ufalme wa Mungu, na ndani ya ufalme wa Mungu siku zote mapenzi ya Mungu yanatimia, na ndani ya ufalme wa Mungu hakuna watu wenye magonjwa, hakuna watu wenye maradhi. Unasema lakini tuko sisi, ni kwa sababu hujui. Ndio maana nakuletea habari njema ili uzinduke, ukatae magonjwa na maradhi. Kwa nini unayakubali? Unakaa nayo kwa sababu umeyakumbatia. Leo hii sema hapana. Mimi nimehamishwa kutoka kwenye himaya ya shetani. Magonjwa yote, maradhi yote, madhaifu yote, vifungo vyote, umasikini na mateso ni vitu vyote vinavyotokana na ibilisi. Wewe umehamishwa kutoka kwenye kambi ya ibilisi, umeingizwa ndani ya ufalme wa mwana wa pendo la Mungu. Ni wakati wa wewe kutembea katika afya, ni wakati wa wewe kutembea katika ustawi, ni wakati wa wewe kufurahia uhuru uliopewa kupitia Yesu Kristo. Hebu kasirika kidogo ndugu. Kasirika kidogo. In fact tufanye hivi. Nataka niombe sasa. Kuna mtumishi unanisikiliza? Hasa sijui kwa nini wanakuita askofu. Lakini ndio tunachoambiwa. Umeambiwa hospitali una tezi dume. Na hofu imekuingia, panic imekuingia. Ninavyozungumza na wewe sasa hivi, kuna moto unausikia hapo ulipoambiwa pana tezi dume, unafahamu ni wapi? Nenda kapima hospitali, watakwambia kansa hamna, katika jina la Yesu Kristo. Kwa nini? Kwa sababu wewe uko ndani ya ufalme wa Mungu. Na wengine wote mnisikilize, haijalishi kama una sukari, una pressure, una kansa, una ukimwi, nisikilize ninachosema. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, kwa kupigwa kwa Yesu Kristo wewe ulipona. Na kama ulipona, wewe ni mzima. Kama unaamini na unakubaliana na kile ambacho nasema, kwa sababu mimi ninaamini, fuata kile ambacho nasema. Sasa hivi nataka uweke mikono yako miwili juu, umwambie Yesu asante kwa uponyaji wangu. Fanya hivyo, chap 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 chap, mwambie asante kwa uponyaji wangu. Unavyosema hivyo utasikia moto unapita katika mwili wako. Wengine utasikia umeme unapita katika mwili wako. Hiyo ni nguvu ya Mungu ya uponyaji inatembea katika mwili wako. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth natangaza uko huru kuanzia sasa. Wewe ni mzima, una afya tele. Nenda kapime. Kwa wale wenye sukari, tafuta kipimo chako cha sukari ulichonacho hapo nyumbani, pima. Utakuta sukari yako imerudi chini, iko nomo, iko 5. Pancreas yako inafanya kazi vizuri, inazalisha insulin zinavyotakiwa, kila kitu, na madhara yote yaliyotokana na sukari yameondoka yote katika jina la Yesu Kristo. Angalia ganzi imeondoka katika jina la Yesu Kristo. Tuandikie, rekodi ushuhuda wako, tupe. Nenda hospitali kama ulikuwa una ukimwi na umeshiriki nilichokuambia, nenda kapime, watakwambia, watakupa ripoti ya awali.
Na wanapima mara tatu ndio waweze kukuclear. Lakini nenda utapewa ripoti nzuri. Nenda wala usiogope, na uhakika kuliko ambavyo wewe una uhakika wa kuliona jua. Nenda kapime, uko clear. Shida ni kwamba muda umetuishia. Jina langu naitwa Huruma Gadi. Yesu ni Kristo na Bwana. Tukutane kesho muda na wakati kama huu.